Jina naitwa Shauri Selenda, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Leo tulikuwa na zoezi la operation ya macho pamoja na kutoa huduma za macho kwa halmashauri yetu ya wilaya Bagamoyo, hasa hospitali yetu ya wilaya Bagamoyo. Kwa moyo wa kipekee niweze kuwapongeza Lions Club kwa kutupatia huduma hii ya operation ya macho ambayo jana peke yake walikuwepo wagonjwa 300 walioripoti na 40 waliweza kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo niweze kutoa rai kwa Watanzania wengine, magrupu mbalimbali na klabu mbalimbali ambazo zinawiwa kuweza kutoa hii huduma kwa maeneo mengine ya Tanzania ili kuweza kuwahudumia Watanzania wenzetu. Kwa halmashauri ya Bagamoyo tunawashukuru sana Lions Club na tunawakaribisha wadau wengine wa maendeleo kuweza kukaribia kwenye halmashauri yetu kwa huduma hizi ambazo zinaendelea. Asante. Kwa halmashauri ya Bagamoyo tumeambiwa kwa takwimu zilizopo ni asilimia 50 ya wananchi wanasumbuliwa na matatizo ya macho, na jana peke yake kama nilivyosema 40 wameweza kupata operation ya upasuaji wa mtoto wa jicho na matibabu bado yanaendelea kwa leo na kesho. Tunaamini kwa muda ambao watakuwa hapa basi tatizo litakuwa limepunguzwa kwa kiwango kikubwa. Asante.
Kwa majina naitwa Lion Ragi Basanali, natokea kwenye klabu ya Lions Club ya Dar es Salaam Mzizima. Kwa siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma za macho, huduma tofauti, na tuko hapa kuanzia jana. Tulipata wagonjwa kama 300 jana, tumejaribu kuwaangalia na kati ya hawa wamepatikana 40 jana ambao tumeshawafanyia upasuaji, na zoezi hiyo inaendelea leo mpaka na kesho pia. Pamoja na hiyo niseme tu katika huduma tunazozitoa kama Lions kuna ngazi tano, mojawapo ikiwa ni macho, matatizo ya macho, ya pili kisukari, na kuna saratani ya watoto wadogo ambayo tunaita pediatric cancer, kuna lishe na habari ya mazingira. Hayo yote huwa tunafanya katika sehemu mbalimbali Tanzania, na huduma ya macho hasa tumezunguka karibia Tanzania nzima, tumeenda mikoa, wilaya hadi vijijini. Na tarehe 16 mwezi wa 10 itakuwa ni siku ya uono duniani, na tunategemea kufanya kambi kubwa sana hapa Tanzania, lakini bado hatujapata kujua. Tunasubiri taarifa kutoka wizara husika ili tuangalie zoezi hiyo tutaifanya wapi, lakini tutafanya kwa kiwango kikubwa sana. Hapa kwa Bagamoyo tunategemea, tumejiandaa kwa ajili ya kufanya upasuaji kati ya 200 mpaka 220. Hakuna mtu anayeomba ugonjwa, lakini kama wapo tutawafanyia, na bado naomba wananchi wanaopata taarifa wajitokeze.
Kwa majina naitwa Muslim Barwani, ni rais wa klabu ya Mzizima Lions Club Dar es Salaam, na sisi ndo tumekuja hapa kufanya upasuaji, na mratibu amezungumza sasa hivi kutokana na shughuli itakayofanyika hapa. Kuna sababu tano duniani ambayo tunashughulikia Lions Club. Kuna macho, kuna lishe, kuna saratani kwa watoto, kuna kisukari na kuna environment. Kwa hiyo sisi hapa tunatoa umuhimu zaidi kwenye vipengele hivi.
Ninaitwa Dr. Kandi John Lusingu, ni mkuu wa idara ya afya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Siku ya leo tuna uzinduzi wa kambi ya macho ambayo kambi hii imeandaliwa pamoja kwa umoja wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo pamoja na ndugu zetu wa Lions Club. Kambi hii imekuwa kambi yenye manufaa sana kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, ukizingatia kwamba swala la matatizo ya macho ni kubwa sana katika wilaya yetu, kwamba wako watu ambao wana uoni hafifu, lakini watu wenye mtoto wa jicho, presha ya macho na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kambi hii imekuwa ya msaada na watu wameshukuru sana, wamejitokeza kwa wingi, wamehudumiwa, wapo waliofanyiwa upasuaji na ambao wengine wameweza kupewa rufaa.
Lakini wengine wamepatiwa matibabu. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu zetu wa Lions Club ambao hawa wamekuwa msaada wa kipekee kabisa. Wanajitoa mara kwa mara, wamekuwa partners wetu, wanafanya kazi pamoja na sisi na tumeona faida kwa kweli. Na wananchi wa Bagamoyo kwa kweli wana furaha na wameshukuru sana. Tunawaomba tu kwamba basi wasiishie hapa, kwamba mara kwa mara waendelee kufika. Na tatizo kubwa pia ni la miwani. Wengi walikuja jana kwa ajili ya miwani, wengi wamekuja kwa ajili ya miwani. Kwa hiyo tunaomba waendelee kupanga ratiba zao na kufika kwa ajili ya msaada kama huu, kwa sababu mtu anapata huduma bure bila kutoa senti yoyote. Kwa hiyo ni msaada mkubwa sana, na ninaamini kwamba watu wanapoboreka mambo yao ya macho na uoni, basi nguvu kazi ya taifa na yenyewe inakuwa na uchumi wetu utakuwa. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana ndugu zetu wa Lions Club.
Mimi kwanza naitwa Ramadhani Matias Fabiani, ni mnufaika wa huduma hii ya Alliance. Walikuja mara ya kwanza, walifika katika kituo cha Majengo pale. Kweli baada ya kunifanyia interview ya macho nikagundua na uono hafifu. Badala ya pale wakanipatia miwani kwa ajili ya kusoma na kuandikia, kujisomea na kuandikia. Kwa hiyo nikiwa kama mwananchi na nahamasisha pia wananchi wenzangu wanaposikia huduma kama hizi huwa wanajitokeza kwa wingi, kwa sababu unapomsikia mtu amekaa tu mtaani anasema hizi huduma kwa pesa, kwa pesa, na ni kweli ukitaka kwenda kuchokoza huduma ya macho sasa hivi kwa hali tuliokuwa nazo ni ngumu. Kwa hiyo kupitia Alliance tunawashukuru na Mungu awagee moyo wa kutujali sisi kama walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia naongezea idea ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kwa lile swala kuambia Alliance wao wanaipeleka huduma sasa mashuleni. Na mimi ikiwa kama ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata, nitaungana naye mkono. Pia tunaombea Alliance wanapopata maagizo kupitia katika mashule wafikishe hizo huduma kwa sababu wapo watoto wenye uhitaji huu zaidi kuliko hata watu wazima.